Marekebisho mswada wa nyumba za bei nafuu na kubadili ada za mswada huo kutoka kuwa ushuru na kuwa ada ya hiari kwa Wakenya wanaotaka kumiliki nyumba za bei nafuu. Maoni hayo yanajiri siku chache tu ama siku ya mwisho ya kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu mswada wa nyumba za bei nafuu, kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Moige William aliyefuatilia kikao hicho.
But the biggest question is,
Kilikuwa ni kikao cha mwisho cha kamati hii inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria cha kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya na washikadau mbalimbali. Leo ikiwa siku ya pili kwa wakazi wa Nairobi kujieleza kuhusu mswada tata wa nyumba za bei nafuu. Washikadau walitoa maoni, waliitaka kamati hiyo kuufanyia marekebisho mswada huo ili usiwe sheria ya kuwatoza walioajiriwa na waajiri ushuru.
We fear that now we shall be those who are able will fund those who are not able to get houses, in quotes, which are not their houses.
Those who have feel comfortable in contributing towards a fund that they can access after a certain period of time.
Pia kamati hii ilielezwa kuwa mswada huo kwa sasa unawabagua baadhi ya Wakenya katika kuchangia mpango wa nyumba za bei nafuu. Aidha, wabunge wameshinikizwa kuwa waajiri kuchangia kupitia njia ya ushuru wa nyumba nafuu huenda ukaathiri pakubwa sekta ya uajiri na kupelekea Wakenya kupoteza ajira.
It was not very clear why the bill only particularly pointed to some class of people in terms of those who are going to benefit from the housing.
We propose basing the affordable housing levy on pensionable salary, which means that this simplifies payroll calculations and reduces administrative costs.
Isitoshe, wataalamu wameitaka serikali kufuata maagizo ya mahakama na kama rais atataka kuendeleza mradi huo atafute njia mbadala ya ufadhili.
Had this been treated as a fund, then it would have been good, because the fund would have avoided the issues we've raised on double taxation.
Because some of those who are employed are on as minimum income, others as low as 18,000 shillings. Others are even much, much lower.
Kamati hii inayoongozwa na mbunge wa Molo Kimani Kuria sasa itaelekea kaunti ya Mombasa kuandika ripoti yake kabla ya mswada huu kusomwa kwa mara ya pili na ya tatu katika bunge. Moige William, TV47, majengo ya bunge, Nairobi.